Je, yawezekana madai ya uchawi kusababisha maafa na majanga yametiwa chumvi kupitia kiasi na hivyo kutumiwa kama kisingizio cha kuua wazee?
Watu wamekuwa wana hofu, hajui nani atauawa. Labda barua itaandikwa ije kwangu hapa, iandikwe watu karibu 20, waambiwe fulani na fulani atauawa. Wale watu sasa wamekuwa hawana kwa kukaa.
Washukiwa wa uchawi wamekuwa wakihangaishwa hata kwa madai kuwa wamezuia mvua kunyesha.
Hakuna mvua, mahindi yaumia, na ni karibu nchi nzima. Na ukisikiliza hao watu wanaotoka huku wanatuletea ripoti kule za kwamba huku kuna mzee mmoja kutoka alipokuja huku atutatiza, mvua hatuipati vile ilivyo.
Panapotokea ugomvi, hata kofia kuanguka itafikiriwa kusababishwa na uchawi.
Kabla tunaombeleza, kuna mkwe wangu akaanguka, kofia yake ikaanguka kwa mambo yake ya starehe ya kikwetu, yani kunywa pombe. Basi walisema, wewe ndio mwenye boma, mbona huyu mzee, huyu mkwe wako kofia yake imeanguka? Basi tutatuambia wewe, wewe ni mchawi tu, lienda chukua kofia ile uende ukafanye mazingira ili mtu akafutwe kazi.
Zombo Mwakupe ni miongoni mwa wale ambao wamewahi kushukiwa kusababisha maafa kwa jamaa wake.
Ndugu zangu walikuja wakapata shida ya kuondoka duniani. Mmoja wapo alipigwa bomu Chonyi huko Ng'ombeni Division Membe Mtano. Kifo kikasingizwa mimi Zombo Mwamuye, ambayo ni sababu ambayo sikuwa kamili.
Mzee Kahindi Mramba amelazimika kuishi bila familia yake kwa miaka kadhaa. Anasema mkewe alidai yeye ni mchawi, madai aliyoeneza hadi kwa watoto wake. Uhasama ukawa umeoteshwa dhidi yake.
We baba, ulipatia kazi ya udereva halafu nataka ununue kwa nini? Baba mchawi. Kamwambia mimi si mchawi, tangu nizaliwe sijanunua uchawi mpaka sasa, tena sitanunua. Kwa nini alikwambia hivi nani? Anasema niambiwa ni mama. Mama hawezi kunidanganya. Wewe na mama mnalala pamoja. Kwa vile mzee mchawi.
Japo wengi huamini kuwa uchawi umekuwepo tangu jadi, kulingana na mzee Kenga Mangi, visa vingi siku hizi katika kaunti ya Kilifi huchochewa na chuki, wivu, ugomvi na tofauti mbalimbali miongoni mwa watu katika familia, majirani, kijiji au jamii kwa jumla.
Karibu kila mahali utaenda upate kibao kimeandikwa mimi napiga ramli. Sasa mtu kama yule anaenda pale, akishafika pale ile ramli kumbe ni ya uongo. Anataja tu, wewe hapo nyumbani mko namna gani? Niko na babangu. Mko wako wangapi? Wako watatu. Sasa katika wale watatu nani ambaye anakuangalia vibaya? Sasa yeye anafanya kugesi tu, huyo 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 huyo. Sasa unaona ule mganga wa ramli anasema huyo huyo ndiye anakumaliza kabisa wewe. Ndio alisa, oh, kumbe ni huyo. Basi anaondoka na chuki ya kwamba kumbe ule babangu fulani ama ndugu yangu fulani kumbe ndio ako na hizi sababu na ambazo mimi sipati, kumbe ni sababu ya huyu.
Vijana wengi kuhangaika kutokana na ukosefu wa nafasi za ajira ni kati ya mambo yanayodaiwa kuwafanya wengi wao kupata mawazo potovu kiasi cha kuamini kuwa mikosi inayowaandama imechangiwa na wazee wenye mvi vichwani kwa njia ya uchawi.
Ukosefu wa ajira vijana limechangia sana pakubwa kuona kwamba wanatafuta hata mali za wazee wao, kuona wamezimiliki wao.
Je, yawezekana mtazamo huo wa mbaazi akikosa kuzaa husingizia jua kuwa na ushawishi katika maangamizi ya wazee wanaosingiziwa uchawi?
Mtu akishikwa ni homa hapa, mchawi ni huyu. Ndio mimi nikawashtaki sasa. Kana piga ripoti kwa chifu, kaandikiwa barua, nikaenda polisi, tukaja wachukua makenda lala ndani. Makaambiwa kama huyu ni mchawi, tunataka mlete ile mashahidi.
Kwa ukiwaita hawaitiki, ni kama wakiitika unawachukua kauli alafu wadedishi. Na hawa wako kamili, na hao watoto wa ndugu zangu na wangu wako kamili.
Hali hiyo ikizidi kusononesha wengi, swali linaibuka. Je, hadi lini wadau husika watazidi kunyamaa kimya huku kizazi cha wazee kikiangamizwa kiholela kwa kisingizio cha uchawi?
Uamuzi ni kotini, koti na kesi ikifanywa koti ndio itaamua. Sawa sawa baba. Lakini msilete fujo, sawa sawa.
Ni kitu gani itawafanya mtu mahali akiuawa kutakuwa na adhabu gani mpaka wale watu ambao mtu akiwa ameuawa kwa ile boma wataonyeshwa nini?
Mpaka waweze kujulikana kweli hawa hawakuhusiana na kifo kama kile. Lazima kutolewe sheria ambazo zitalinda hawa wazee.
Hatutaki mtu apate shida tena, tunataka kurudia ile mambo ya zamani. Zamani ulikuwa kama mtu ana shida anaambiwa ni mchawi, lazima watu matakutana na wazee aeleze mambo ya kutosha. Ikaja ikatoka hiyo, akakuwa hakuna tena. Hata mtu akisema mimi huyu mtu ni mchawi, basi atamalizwa tu.
John Juma, KTN, Kilifi.